Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi kuongea mbele ya maiki, mbele ya kamera zenu. Media nyingi ziko hapa zinasikilizwa na wadau wengi. Kwanza awali kabla yote tunashukuru mchezo uliisha salama, na moja kati ya mchezo ambao binafsi niliumia ni ule mchezo wa juzi kwa sababu mimi niliweza kufika nyumbani takriban saa 8 kwangu, na brother nilishindwa kula kutokana na namna ambavyo mechi matokeo yalivyokuwa.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Hii yote inanifikirisha kwa namna tunaenda kufungwa na Yanga dabi ya 5 mfululizo. Katika historia yangu haijapata kutokea.
Dabi ya 4 mfululizo.
Dabi ya 4 mfululizo. Haijapata kutokea brother. Kwa hiyo nikawa najaribu kupitia, lakini nikajiona mambo ni mengi sana ambayo kuendea mechi hii. Lakini all in all, swali lako ulioniuliza kuhusu namna ambavyo ujumbe wa Clatous Magori unapotembea mtandaoni na kila alichokisema, mimi niseme tu yeye kama kiongozi mkubwa na kwa niaba ya viongozi wengine wote wa Simba, viongozi wetu wa Simba wanapaswa kujua namna ya kuweza kuenda hii pressure ambayo tunayokutana nayo sisi kama mashabiki, wapenzi pamoja na wanachama, kwa sababu wao tumewapa dhamana ya kuiendesha, ya kuiongoza Simba. Sasa wanatakiwa wajue ni namna gani ya kuenda hii pressure ambayo sisi tulionayo, kiasi kwamba tunashindwa kuwa na furaha na familia zetu, tunashindwa hata kufika majumbani mwetu mapema, wengine hata kula tulishindwa kula kwa sababu ya hiyo mechi. Namna ambavyo tutapeleka sura zetu wapi mjini. Leo kina Juma wanatamba kama hivi, unaona wanavyoongea, ni kwa sababu tayari wameshakupata matokeo, lakini sisi tunaumia. Kwa hiyo huu ujumbe napeleka kwa viongozi wetu wa Simba kwamba kiongozi wetu tumeona namna ambavyo ametoa ujumbe wake, tumesoma, lakini katika yote mimi niseme tu kama kiongozi, kuna sehemu ambayo ameteleza. Kuna sehemu ambayo ameteleza kwa sababu tumetoka kwenye mechi. Ujumbe unatoka lini ule ujumbe?
Siku hiyo baada ya mechi.
Siku hiyo baada ya mechi. Kiongozi atakiwa atulie. Kama yeye kiongozi mkubwa atakiwa atulie ili kuangalia kwanza kutuliza pressure kwa mashabiki na hata kwake, ili aweze hata siku moja au siku mbili aje na taarifa ambayo inaweza katupa kidogo, katupa mori, katutuliza. Sasa baada ya mechi ana tweet, anatoa ujumbe ambao sisi tuichukulieje. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa namna moja ama nyingine, kama viongozi wetu tuliopa dhamana, sioni kama ni sawa. Sioni kama ni sawa kwa sababu leo hata mtoto wako akikosea inatakiwa utafute namna ya kuweza kumwadhibu mtoto. Usimwadhibu mtoto ukiwa na hasira sana wala ukiwa na furaha sana. Lakini tumeona viongozi anakuja kujibu. Hii ni sawa na ile kauli ambayo huko nyuma tuliona alizungumza kiongozi wetu aliyepita ambaye alikuwa ni marehemu Mapama Hans Poppe, baada ile mechi kwa laumu kina Chama kina Miquissone. Kwa hiyo mimi naona si sehemu sahihi ya kuweza kwenda kuzungumza kama vile hatukuipokea. Wengine tumepokea kwa mtazamo asili, kama wengine wamepokea kwa mtazamo chanya, lakini kwangu mimi haikunifurahisha, haina mashiko kwangu. Haina mashiko kwa sababu sijaona ambacho imetuletea faida kuendea mechi hii. Na kitu kingine nimeona kuelekea mechi hii kwamba ni jinsi gani ambavyo viongozi wa Yanga wako serious brother. Sina budi, sina doubt kuwapongeza viongozi wa Yanga namna ambavyo wanapambana katika mechi. Viongozi wa Yanga wanapambana. Na moja kati ya kiongozi anayepambana tumemwona Engineer Hersi.
Nimeanza kuelewa.
Unaona Hersi anapambana brother, hawalali. Lakini kuna sehemu unaona kabisa viongozi wetu wamelega. Na hii ni kutaka kuja kututuliza sisi ya kuhusu nani? Ya kuhusu goalkeeper wetu kwamba amefanya mistake. Hii ni mambo nani, mistake za mpira. Ule mpira ukiuangalia kwa namna ya pili, yani sisi mashabiki tunaweza tukaona kwamba Kamara alikuwa na makosa kwenda kudaka ule mpira. Lakini leo ukipata nafasi kwenda kumuuliza Kamara, yeye aliyekuwa uwanjani ameenda kudaka mpira, aliona uelekeo wa mpira. Lakini mimi ukiniuliza naweza nikasema kwamba Kamara alikosea, lakini sahihi Kamara aliona uelekeo namna ambavyo mpira ulivyopigwa. Kaka, lazima twende tumsifie Clatous Chota Chama kwa mipira yake hata alipokuwa Simba. Ni mtu anayejua kupiga dead ball, ni mtu anayejua kutumia mipira iliyokufa. Kwa hiyo ule mpira kwa jicho la pili jinsi mimi nilivyouona, brother, nilikuwa uwanjani na ndugu yangu hapa aliyepita Lawrence, nilikaa naye sehemu moja. Lawrence anasema ule mpira ulivyopigwa hata kwa Kamara hapaswi kulaumiwa. Ule mpira ulikuwa unakatika. Lakini pili, turudi tuangalie pia mazingira ya uwanja yalivyokuwa. Mazingira ya uwanja yalikuwa rafiki, ule mpira ukuweza kutulia kwenye gloves. Ina maana ulienda ukamtoka. Kwa si Kamara, tumeona makosa mengi yamekuja kutokea. Striker wetu Ateba amekosa goli, lakini namna alivyokosa goli, alikosa balance, ilifika sehemu alikosa balance.
Mpaka Diarra anakuja kuwahi. Kwa hiyo brother, mimi sioni kwamba ni kauli kwamba imekaa katika mtizamo chanya katika hili swala ambalo kiongozi kwenda kutuma ule ujumbe, kwangu mimi is not better.
Tuje kwenye pichi sasa, tuachane na masuala ya tuseme anayesimamia sheria 17 za mchezo ni referees na mapungufu ya
Pata utofauti upo kwa sababu leo ukitazama Yanga na Simba tumeachana. Tumeachana kwa sababu sisi Simba msimu huu tumesajili takriban wachezaji 17. Maingizo yamekuwa mengi tofauti na wenzetu Yanga. Sasa ukiangalia Yanga wana maingizo machache na Yanga ni tayari wameshapata timu, wameshajipata. Sisi tunajitafuta brother, lazima tuwe wa kweli. Kwa kama tunajitafuta, tunakwenda mahali, tunafika sehemu tunasema tunaona improvement ya timu inakuwa siku hadi siku. Lakini hata Yanga ambao wamejipata, wamepata nafasi lakini wameshindwa kufanya nini? Kipindi cha kwanza kuzitumia. Ukiangalia Mudathir alipata nafasi, lakini namna ambavyo walivyokuwa wakizipiga mashuti zilikuwa ni nyepesi ambazo zilikuwa anamfanya Kamara kwenda kuzicheza. Kwa hiyo unaweza ukawa bora lakini pia ukapata nafasi usizitumie. Lakini all in all Yanga wamepata nafasi moja wameitumia, sisi tulipata nafasi tukashindwa kufanya nini? Tukashindwa kuitumia. Kwa hiyo mimi niseme ukiangalia Simba na Yanga, Yanga wenzetu wameshajipata, wana timu ambayo tayari iko imara. Sisi ni kwamba bado tunaendelea kujitafuta. Naamini itafika wakati tutakuja kuwa bora kama jinsi ambavyo wenzetu walivyo bora. Lakini katika yote nikwambie, katika mechi ya juzi man of the match ni Kayoko. Bado kuna changamoto kubwa sana brother katika marefari wetu.
Sasa Kayoko kacheza.
Nakwambia brother, mimi ukiniuliza man of the match nitakwambia Kayoko.
Kwa nini?
Kwa sababu zipo wazi. Kayoko katunyima goli la penalty la Kibu Dennis ndani ya box. Katunyima. Sawa, katunyima. Na pia hata ukiangalia Yanga pia walipata nafasi. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani ambavyo referee alishindwa kwenda kubalance mechi. Kweli Yanga nao walipata nafasi tuliona, lakini nao imetokea hivyo akaweza kutenda haki kwa pande zote mbili. Na ndio maana tukirudi leo hii, leo tuna referee mmoja tu ambaye amekwenda kwenye finali za AFCON za msimu ule uliopita, ambaye alikuwa ni Frank nani nadhani? Frank Komba. Lakini leo hii Tanzania tuna marefari ambao wanakwenda AFCON. Kwa uone bado ni jinsi gani ambavyo marefari wetu bado wana changamoto katika kwenda kutafsiri sheria 17 za soka.
Kutokana na muda.